Hapa. Hii unayoiona hapa. Nilikuwa nimepiga kasuropu na mabati matatu. Halafu naenda kurekodi kwaya mke na mimi. Naenda kurekodi. Haleluya. Wakati huo nauza miwa. Wakati huo nashona viatu pale Mongoro. Lakini nilikuwa na imani. Nyumba nilikuwa nimejenga lakini sijaijenga. Lakini imejengwa kwa imani. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa na imani lazima kitu kitokee. Ukiwa na imani lazima Mungu muone katika maisha yako. Nimemuona huyu Yesu akijidhihirisha, akijiinua, akijitukuza, akitenda miujiza. Haleluya. Nilikuwa wa kudharauliwa katika ukoo, nilikuwa wa kukataliwa katika ukoo, nilikuwa wa kubezwa. Kila nikifanya hivi hamna kieleweki, kila nikifanya hivi hakieleweki. Lakini leo nimemwona Bwana, lakini leo nimemwona Bwana. Na wewe ipo siku utamuona huyo Yesu. Yesu habahatishi. Wakati ule Danieli akiwa anatumika Babeli, siku moja mfalme akaota ndoto, Danieli akatafasiri katika maisha yake. Sema amen. Sikiliza, nataka nikwambie, ukikaa vizuri kwa Yesu lazima umuone Yesu akianza na wewe. Hawezi kukuacha huyu Yesu. Yesu wetu ni mwaminifu sana. Kichwa cha somo kinasema kuwa na roho bora. Kuwa na roho bora. Mtumishi wa Mungu, kilichomfanya Danieli ainuliwe, kilichomfanya Danieli abarikiwe, kilichomfanya Danieli atoke hatua na kwenda kiwango.